Donc, le classement de Mtibwa Sugar aujourd'hui montre que l'équipe a vraiment fait de bonnes performances le début de cette saison. Déjà, elle était une très bonne équipe l'année passée et encore avec un bon début de saison cette année. Nous, ça ne change pas, c'est toujours le sérieux et le respect, ce qui nous a permis de faire de bons résultats l'année passée. On continue dans cette méthodologie, on continue dans le respect des adversaires. Encore une fois, il vient un match après une succession de matchs chaque 3 jours. C'est le seul problème qui me dérange à ce niveau-là, mais sinon, tout va bien. On se prépare normalement avec beaucoup de sérieux et respect à l'adversaire.
Kutokana na nafasi ambayo Mtibwa anashikilia kwenye ligi inaonyesha kabisa kama ni timu nzuri ambayo inabidi kujiandaa kisawasawa, kuwa serious, kuwaheshimu, sababu ni timu ambayo inaenda inabadilika kila siku. Mwaka jana walikuwa wazuri, mwaka huu pia wamekuwa wazuri zaidi, na ndio maana wanashika nafasi ya pili kwenye ligi. So ijapokuwa mechi zinafuatana kila baada ya mechi, kila baada ya siku 3 kuna game, kila baada ya siku 3 kuna game, ndio tatizo kidogo ambayo iliyopo, lakini hakuna namna ya kufanya, so lazima kujiandaa kwa hicho kitu. Isipokuwa ili kufanya vizuri inabidi kuwa na seriousness na kuheshimu mpinzani, na ndio mafanikio na ndio kitu ambacho kilichowafanya wapate mafanikio mwaka jana. So watabaki kwenye hiyo hiyo methodologies ya kuheshimu mpinzani na kuheshimu kazi. Kutokana na situation ya Diarra, alipataka maumivu kwenye mechi ya Coastal Union Tanga, na hayo maumivu yamempelekea kuwepo nje kwa muda Arusha, Coastal Union ya Arusha, na hayo maumivu yamempelekea kuwepo nje kwa muda, lakini anaanza kurudi taratibu, anafanya mazoezi madogo madogo na atakuwa fiti.
Arusha.
Atakapokuwa fiti moja kwa moja ataingia kwenye kikosi. Diarra ni mchezaji, ni kipa mzuri ambao watu wote tunamjua, so pale atakapokuwa tu fresh haina tatizo. Na pia haiwezi kosa kuzungumzia Msheli, naye pia ni kipa mzuri ambaye watu wote mnaona kazi anayoifanya, na mbeleni atakuwa kipa mzuri sana kwenye taifa ya Tanzania. Kuhusu Faridi na Sure Boy, wanaweza kurudi, inawezekana mechi ya kesho wanaweza kaanza ama wanaweza wakawa kwenye sub, itategemea na jinsi mazoezi watakayoifanya leo jioni. Na pia Morrison wataangalia leo mazoezi ya leo jioni kama itamruhusu awe kwenye benchi ama vipi. Hiyo ndio swala nzima la ambao walioko majeruhi.